Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar, siku chache baada ya tamasha la Sauti za Busara kutangaza rasmi kuwa wanafunga tamasha hilo kwa kushindwa kuliendesha tamasha hilo lililodumu kwa takriban miaka 19, tamasha ambalo limekuwa likitajika Afrika kwa ukubwa wake. Hatimaye serikali pamoja na Blue Amber imeamua kuingilia kati uamuzi huo.
Na sisi wengine tulivyoona kwenye vyombo vya habari tulishangaa vile vile kwamba Sauti ya Busara inafungwa. Nadhani sina hakika kama ni uamuzi ulikuwa wa bodi, nadhani mkikuja wizarani tunaweza kupata mwongozo na ushauri zaidi, lakini tunakushukuru sana Blue Amber kwa your support, na nafikiri hii itakuwa ni kama transition period kwa ajili ya kuona vipi tamasha hili muhimu linaendelea kwa muda mrefu hapa Zanzibar. Naomba tu niseme kwamba serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na mpango wa maendeleo wa Zanzibar pamoja na dira ya Zanzibar ya 2050. Kwenye sekta ya sanaa na utamaduni, serikali imeelekezwa rasmi kwamba tuhakikishe kwamba haya matamasha muhimu ya utamaduni yanaendelea kufanyika hapa Zanzibar mpaka 2025 na mpaka 2030 mpaka na 50. Kwa Zanzibar tuna matamasha makubwa ya utamaduni, moja ni Sauti za Busara, lakini pia tamasha lile la Zifu na matamasha mengine ambayo yanaandaliwa. Kwa hiyo ni nia ya serikali kuhakikisha kwamba inatoa kila aina ya ushirikiano na msaada pale inapohitajika ambayo uko ndani ya uwezo wake kuhakikisha kwamba matamasha haya yanaendelea, lakini yanaendelea kwa ufanisi mzuri zaidi. Kama mnavyojua kwamba mambo ya sanaa yanasaidia sana kuleta burudani, lakini vile vile yanazalisha ajira. Nadhani tutakuja kuzungumza zaidi haja na hoja ya kuwashirikisha zaidi wasanii wa Zanzibar washiriki kamilifu katika tamasha hili, kuwajengea uwezo na kuwapa fursa mbalimbali ya kufanya maonyesho hapa ndani na nje ya nchi.
Hivi kweli serikali sinapata mapato ya kutosha? Maana chumba hoteli hupati, teksi zote ziko busy, teksi zinahitajia mafuta, mnapata kodi. Watalii wanaokuja wanalipa visa. Kuna njia nyingi za kupata hela kwa serikali ili ihakikishe tamasha haliondoki. Hawa shida zao sasa hivi ukiziangalia kwa upande wa serikali, wanalipa kodi, wanalipa visa, wanalipa COVID test. Nimeangalia list refu kama dola 80,000 kwa siku zile nne. Hawa wangepata dola 80,000, hii tamasha lisingefungwa, lingebaki. Wangesamehewa na serikali tu zile kodi zao, tamasha lingeendelea. Kwa tunakuomba mheshimiwa, uende kwa Mheshimiwa Rais, mwambie kwamba blue economy na hii pia inachangia. So tunakuomba tusaidie hii gharama, utupe afueni kwa pale tunapoweza.
Tamasha letu linatangaza Zanzibar, na kila mwaka wakati wa tamasha tunatangaza kwamba tamasha lijayo litakuwepo tarehe fulani. Toka 2004 mpaka 2022. Tamasha mwezi iliyopita February 2022 kwa mara ya kwanza ilikuwa, siwezi kusema tamasha la 23 litakuwa tarehe gani, kwa sababu ilikuwa hatuna hakika kwamba uwezo utakuwepo. Kwa hivyo tunashukuru sana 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 Blue Amber Resort kwa sababu sasa hivi tunaweza kusema tamasha letu la 20 litakuwepo kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 12 Februari mwaka 23.
Safi.
Inshallah.
Yeah.
Na 2024 itakuwepo, na 2025 itakuwepo, lakini mwakani itakuwa tamasha letu la 20 na bila shaka itakuwa best of the best.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar. Naitwa Said Hamis.